Mambo mtazamaji wa Bantu TV Online, kipindi ni Tamutamu za Vijana. Unakuwa nami Lydia William nikikuletea mambo matatu. Cha kwanza tunazungumzia mada ambayo inakuwepo hapa studio, cha pili tunakuwa na msanii ama role model wako, na cha tatu tunamleta yeye pamoja na best friend wake wakicheza mchezo na kufanya mambo tofauti ambayo tumewaandalia hapa studio. Na leo nitakwenda kuzungumzia swala la vijana wengi sana kuchagua kazi ya kufanya. Utakuta kijana anachagua kazi gani akaende kufanya, hasa kutokana na elimu ambayo yuko nayo ama muonekano ambao yuko nayo, namna gani ambavyo jamii inamchukulia. Inawezekana kijana amepata elimu yake kutoka shule ya msingi mpaka elimu ya juu, lakini akawa mtaani bado hajaajiriwa kutokana na elimu ambayo ameipata. Lakini kuna fursa mbalimbali za kufanya mtaani kwake na kuna fursa mbalimbali anaweza akafanya na zikamtoa kimaisha, lakini anashindwa kufanya kutokana na kujiangalia kwamba mimi nina elimu fulani, labda mimi nimesomea ualimu, kwa ajili gani nikaende kukaa nikauze mkaa sasa hivi nifungue kibanda cha mkaa niuze mkaa, wakati nina elimu yangu, mimi ni mwalimu, nataka nikae darasani nifundishe wanafunzi wapate kuelewa. Sasa unakuta kijana anachagua kazi gani ambayo anafanya, lakini hajui kwamba akisubutu kufanya hiyo kazi inaweza kumfanikisha na kumtoa kimaisha. Kijana ambaye uko nyumbani, usichague kitu cha kufanya. Kitu chochote kile ambacho unakiona kiko mbele yako unaweza ukafanya na kikakufikisha mbele zaidi kuliko hata hicho unachokitegemea. Hakuna ambaye anafahamu ya kesho. Kwa hiyo ukiona fursa ya kufanya jambo lolote, wewe angalia ile fursa afu jaribu kufanya. Fanya kwa uwezo wako wote, hakuna ambacho kitaharibika. Utaona mwenyewe mafanikio na utakuja kufurahia. Kwa hiyo nini tunataka tu kukuasa kijana mwenzangu, kazi ni kazi, usichague kazi, usidharau kazi. Naam, mtazamaji wa Bantu TV Online, tunaendelea katika kipengele chetu cha Role Model, na leo niko na msanii wa muziki wa kizazi kipya nikimaanisha Bongo Flava, si mwingine anaitwa King Hussein Fighter. Karibu sana katika studio za Bantu TV.
Asante, asante, asante sana kabisa.
Pole na mvua huko nje, maana hali ya hewa leo naiona haijakaa fresh.
Ah, kabisa leo kuna baridi, baridi nyingi. Ila toka nije huku, yani joto leo ndo nimeona baridi, mvua nini, fresh.
Leo ndo umeona baridi. Ai, nashukuru sana kukuona umefika, nafurahi uwepo wako hapa. Alafu pia yani bila kwenda mbali, umependeza.
Ah, asante sana kabisa.
Umependeza sana. Umevalishwa na mtu mwingine ama umejidesign tu mwenyewe?
Mi mwenyewe nimejidesign, sina mtu wa kuni.
Okay. Kweli nakuona umekaa ki King King sasa. Maana unasikia King Hussein.
Ah, si unajua jina ndo mtu, lazima ufanani jina lako.
Okay. Na mtazamaji wa Bantu TV Online, kama nilivyosema hapo awali, nipo na King Hussein, mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava. Kuna nyimbo yake inaitwa Kwetu, ndio nilikuwa naifahamu sana. Lakini mjuzi hapo nitaarifu kwamba kuna nyimbo mpya umetoa, si ndio?
Ndio, kuna nyimbo mpya nimetoa.
Naam, kuna nyimbo mpya ambayo imetoa na ameshatoa na video yake inaitwa Chura. Tutakwenda kuifahamu hapa hapa, nitakuangalia tamutamu za vijana. Mimi nakufahamu kama King Hussein, lakini hatufahamu jina lako halisi ni nani?
Ah, King Hussein Fighter ni jina langu la kisanii, ila jina langu halisi ambayo nimepewa na wazazi naitwa Hussein Kalinda.
Hussein Kalinga.
Hussein Kalinda.
Hussein Kalinda.
Kalia, yes.
Hussein Kalinda ni mtu wa wapi?
Mi ni mtu wa Kongo.
Mtu wa Kongo.
Yaani babangu ni Mkongomani, mamangu ni Mnyarwanda. Ah,
Kwa umeishi huko Kongo?
nimeishi Kongo na Rwanda. Yaani nimeishi hizo nchi sana.
Kongo na Rwanda. Kwa hiyo kwa mama unapafahamu na kwa baba unapafahamu.
Kwa baba na pafahamu.
Na Kiswahili umekipatia wapi sasa?
Mi Kiswahili yani huko sehemu ya Goma, Kongo huko Goma. Tunajitahidi kuongea sana Kiswahili ila hawakiongei vizuri kama mimi. Mi nimejitahidi sana. Yaani kitu ambacho kimenisababishia mi nijue kuongea Kiswahili kama hivi, yani nimefuatilia sana miziki ya Bongo Flava, movie, yani Bongo Movie nimezoea kufuatilia hizo filamu za Watanzania ndo nimepata idea fulani kwa Kiswahili.
Okay. Kwa hiyo kazi zetu huko kama zote yani zinaonekana.
Yaani mi zinaonekana sana.
Kazi zetu huko Tanzania.
Yeah.
Okay. Na katika shughuli zako za muziki umeanza kufanya kwa muda gani? Na muda gani toka uanze muziki?
Mi nimeanza kuimba ndani ya makundi 2013. Nilikuwa na kundi inaitwa The Generals, huko Goma, tukawa tukifanya rap, afu nimeachana na makundi, nimeanza kuimba mwenyewe 2014.
Huko huko Goma sasa. Okay. Ndani ya mwaka mmoja ukaachana na makundi.
Ndio.
Kwa nini uliamua kuacha kutoka kwenye makundi na kuja hapa?
Mi nilikuwa na bidii sana ya muziki ila wenzangu walikuwa hawana bidii, ndo nikaamua kuachana na makundi niendelee na mambo yangu vizuri.
Okay. Sawa.
Aina ya muziki ambao unaifanya wewe ni muziki wa aina gani?
Mi naimba Bongo Flava.
Na before katika makundi ulikuwa unaimba, sio kuna rap, si ndio?
Nilikuwa na rap kipindi kile. Ila nilipoanza no, rap sijaacha ila na mix.
Kwa hiyo rap sasa hivi umeachana nayo?
Muda mwingine kuna mtu mwingine anaweza kusema, mimi nahitaji kufanya na featuring ila nataka urap uchane. Mimi nachana, naweza kuchana. Nasikia. Lakini mi nazoea sana kuimba.
Katika ngoma zako kuna ngoma yoyote ambayo umefanya rap?
Ndio.
Ngoma ipi hiyo?
Ni nyingi sana. Kuna moja inaitwa Nisaidie, Safari Tuko Mbali, Najiuliza, na ni nyingi.
Okay. Umeshatoa audio ngapi na video ngapi mpaka sasa?
Audio zangu binafsi nimeshatoa audio 10.
Audio 10.
Audio 10 na video 6.
Ambazo zote ziko mtaani.
Ndio.
Unauzungumzia vipi muziki wa Bongo Flava?
Muziki wa Bongo Flava ni muziki ambao naukubali katika muziki zote. Ndio maana nimeamua kuimba Bongo Flava, ni muziki ambao naupenda sana sana kabisa.
Okay. Kwa hapa Tanzania, so muziki wako upo hadi hapa tunafahamu.
Yeah.
Unauonaje ni muziki wa Bongo Flava unavyoendelea?
Muziki wa Bongo Flava naona unaendelea vizuri kwa sababu ukiwa unafanya kazi yako vizuri, muziki utakulipa, utaishi kwa ajili ya muziki. Maana nashukuru sana muziki wa Bongo Flava na naupenda sana.
Kwamba umekuwa ni biashara sasa, si ndio?
Imekuwa ni biashara.
Mm.
Yeah.
Ushafanya show ngapi mpaka sasa?
Show hapa ama nyumbani?
Kote, Goma na hapa.
Huku sijafanya show yoyote
Mm.
ila Novemba na nitaimba ndani ya club, yani full crazy party sijui. Ila kwetu nimeshafanya show nyingi kabisa.
Show hizi za matamasha makubwa makubwa.
Yeah, ndio nimeshafanya show nyingi nyumbani. Ila muziki wa Bongo Flava nyumbani kwetu huko Goma uko tofauti sana na huko, yani kule muziki wa Bongo Flava haulipi yani.
Mm. Haujapewa kipaumbele sana, si ndio?
Yani haulipi, haujasogea sana. Mi ndo nilikuwa najitahidi kupush ila imeshindikana. Nimesema sio vibaya, mi nielekee huko Tanzania ambapo muziki unalipa, yani wanafanya kama biashara.
Mm.
Yani huko muziki wa Bongo Flava hawafanyi kama biashara. Yani unaweza ukafanya hata video 10, yani video 20 hauna hata baskeli.
Ah,
Ni vigumu sana kupata hela.
kwa hiyo kule Lingala.
Lingala, yani ukichapa Lingala fresh nini hapo unapata kidogo kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Yani unaimba hiyo Lingala, unataja mapendeje fulani, unasema mtu mkubwa fulani hapo unapata mtonyo kidogo.
Mm. Mm. Ngoma
Ila kama si so hivyo inakuwa vigumu sana.
kama
Kiswahili bwana.
umepatia bana. Ah, umesema hapa Tanzania hujafanya show yoyote, ni kwamba zinakuja lakini unaamua tu usifanye ama?
Hamna, mi sijapata show. Mi sijakaa huku muda mrefu na miezi miwili. Na miezi miwili yani niseme huku Tanzania sijajulikana. Ndio maana show inakuwa vigumu kuzipata.
Mm. Okay. Una management ambayo inakumanage?
Management sina management ya najipush mwenyewe la na watu ambao wananisaidia kidogo kidogo, ila sio kusema eti na management fulani, no, sijapata management.
Sawa. Swala la msanii kuwa na management unalizungumzia vipi?
Swala la msanii kuwa na management, yani kuwa na management ndio kitu muhimu sana kwa msanii.
Mm.
Yani ukifanya mziki bila management yoyote inakuwa vigumu sana kutoboa. Yani kuna media zingine ukienda hata ufanye kazi nzuri kama hawajaachia DJ kitu kidogo, yani inakuwa vigumu kucheza ngoma yako, inakuwa vigumu wewe kutoboa.
Mm. Mm.
Ili ukiwa na management inayokusupport, ukienda media fulani unamwachia DJ hata 50,000 nini, chukua kama maji, unasikia nyimbo yako inakuwa ni rahisi sana kutoka, yani inapigwa sana.
Mm, kutambulika. Mm. Sasa kwa nini mpaka sasa hauna management? Kwamba haijatokea mtu ama mwenyewe tu umeamua kufanya mziki bila management, lakini umeniambia kwamba management ni muhimu.
Ndio, hakuna msanii anaweza kuchukia awe na management, hicho ndo kitu cha kwanza.
Mm.
Sema sijapata huku management, huku sijajulikana, sijafahamika huku, ndio maana labda sijapata management.
Mm. Maswali nitakayokwenda kukuuliza unakwenda kusema yes ama no.
Maswali ya ndio au hapana. Una tabia ya uongo?
Ah, sio sana. Ila no, sina tabia ya uongo. Uongo sio kitu kizuri.
Unajua Hussein bwana, ujue
Uongo sio kitu kizuri.
uongo sio kitu kizuri.
Sina tabia ya uongo.
Una ila sio sana.
Sina kabisa. Sio sana.
Lakini sawa. Umeshawahi date na wanawake wawili kwa wakati mmoja?
Ndio.
Wow, I'm surprised. Natamani kufahamu vipi yani.
Eh?
Natamani kufahamu yani ilikuwa vipi yani? Yaani wote tukio umewazimikia kwa wakati mmoja ama?
Hamna. Mi nilimpenda mmoja, yani nilipoangalia mwingine after siku nyingi naye nikampenda wote. Nikawa ni
Ah, wewe ndo King Hussein jamani. Umekulia maisha ya uswahilini ama maisha ya ushuani?
ah,
Swali, umekulia maisha ya uswahilini?
hapo sijakuelewa vizuri sana uswahilini, uswahilini si yani hapo si
Yaani maisha ya kuwa loko tu hivi, unajua kujichanganya na maisha ya kukaa, yani umetulia tu nyumbani, get card nini.
ndio, ndio.
Ndiyo maisha yapi ambayo ulikuwa nayo? Ya kujichanganya ama?
Kukaa nyumbani sana. Mi nilikuwa nakaa nyumbani ndani, si ndio wanasema hivyo yale maisha, nilikuwa nakaa ndani sana.
Okay. Ulishawahi nunua bidhaa sehemu, ukafika, ukafanya manunuzi, ukamwambia yule aliyekupa bidhaa keep change?
Ah, ndio, ndio, ila sio sana, sio sana, ila nimeshawahi kufanya hivyo mara nyingi.
Sio sana, lakini ndio. Inakukuta unakuwa na pesa ama unaamua tu kumzawadia mtu ama kwa sababu ya umaarufu ambao uko nao?
Yani hapo natokana sasa na umaarufu. Isingekuwa umaarufu mi siwezi kuacha change yani. Siwezi nikaacha hiyo change. Ila kwa sababu ni maarufu nimenunua kwa mtu ambaye ananifahamia vizuri. Ah, baki nayo.
Unamwachia.
Anamwachia.
Okay, maisha ya sasa hivi yanasumbua. Yaani kwa maisha ya sasa hivi vijana wengi sana wanasumbuliwa na mapenzi. Vipi mapenzi yanakusumbua?
Ah, naweza kusema ndio yanasumbua, yanasumbua ila na muda mwingine yanasumbua yanafurahisha tu.
Na mtazamaji wa Bantu TV Online, leo tuko na King Hussein Fighter, mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava. Anafahamika na nyimbo yake ya Kwetu na tumekwenda kufanya naye mahojiano machache. Sasa hivi tunaelekea katika kipengele cha mchezo. Mchezo ni ule ule, Truth au Dare. Yes, King Hussein. Hapa kuna karatasi mbili hizi hapa, kuna truth, mwingine imeandikwa dare, kwa hiyo unachagua moja. Imeandikwaje?
Truth.
Ninavyofahamu mimi, King Hussein anajua sana kuimba. Ni kweli?
Ndio.
Ndio, ni kweli. Naomba ututhibitishie. Utuimbie.
Ah, kuwaimbia.
Alafu ungependa uimbe nyimbo ile ya Chura. Ndio news ipande ingependeza zaidi.
Chura. Shika pipi nilambe, nipate utamu ni sau ya kesho, winame kama ng'ombe, nikumwage maziwa today we special. Mwili we buruzu utavyojisikia, shepu nikishika unatulia, unavyoniregeza wendo unajua, kweli umeniweza mimi utaniwa. Chura, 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 nikalie kama chura, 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 kata kiuno kama snura.
Dumaka. Yeah, Arizona B.
Hasei, mimi nikupe nini kitachokufanya leo baki nami? Alikuza nani? Mwili imependeza juu mpaka chini. I'm feeling good oh, because today mi niko nawe. Baby nipe mzigo nikande nipapase chumbani. Nishawashwa zede pilipili, nashindwa kuficha hii siri siri. Kweli kabisa utani kilikili, usiponipa utamwa salisali. Uzuri matata kwa sura, kiuno kikata Shakira, cheza michezo ya chura, nataka unimalize hasira. Chura, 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 nikalie kama chura. Chura, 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 Kama Snura, chura, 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 nikalie kama chura, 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 kate kiuno kama Snura.
Unamfahamu Snura?
Ya, namfahamu na naangalia video zake, nasikia nyimbo zake sana.
Ushai meet naye? Hujai meet naye lakini.
No, sijawahi.
Okay. Kipande kingine basi nimenogewa.
Yasi hiyo haijatosha.
Kipande kingine.
Hiyo nyimbo tu Chura
Kwetu.
kwetu Goma. Penzi tafadhali nikutembeze tomorrow, mone fimbo kali huko ngambo za Keshero, nyumba za kifari zinaja mji wetu si zero, ila usijali utamjua hema matoro, jasa jasa utamona na ibere furogota, Diamond designer tatushikana kapicha, najua mji wetu taupenda, Katindo kilele pote tutakwenda, nikupeleke na msoko ya Virunga, nikununulie kavazi kamtumba, penzi kwetu Goma, niambie nini umependa mpenzi kwetu Goma, niambie nini umependa mpenzi kwetu Goma, niambie nini umependa mpenzi kwetu Goma, oh, niambie nini umependa, twende Goma, Goma.
Goma. Goma. Goma. Goma. Asante sana King Hussein. Ngoma ya Chura umesema umeitoa lini?
Ngoma ya Chura audio nimefanya mwezi wa 6, nimeshoot video mwezi wa 7. Nilipomaliza kushoot video ndo nikaja huko Tanzania.
Okay, video umeishutia Goma.
Nimeshutia Goma. Ila video wamenisukumia hii mwezi wa 9 ndo wamenisukumia video kwenye email yangu.
Umeshaiachia sasa.
Nimeshaiachia.
Tunaipata wapi sasa?
Video Chura iko kwenye YouTube, naandika Chura by King Hussein utaipata. Ila ukipata hiyo video usisahau kusubscribe channel yangu.
Kabla ya kumaliza kipindi chetu, ni yani msanii gani hapa Bongo ambao unamkubali sana, ambao tunataka kufanya kazi naye?
Msanii ambaye namkubali sana na ni Diamond Platnumz. Yaani Diamond ndo amenipa hamu ya kwanza kuimba muziki wa Bongo Flava sana. Yaani ndo amenipa ujasiri sana kuimba muziki wa Bongo Flava. Yaani msanii ambaye nimeanza kumkubali alipotoa hiyo nyimbo yake ya kwanza Mbagala. Yo, namkubali sana.
Mbagala.
Yaani Mbagala, nilipoangalia hiyo nyimbo ya Mbagala, hiyo nyimbo nilikuwa naisikia hata mara nilikuwa naisikiliza hata niseme mara 20 kwa siku.
Ulisikiza Goma huko?
Yaani hiyo nyimbo imenivutia sana, nimeipenda sana hiyo nyimbo. After hiyo nyimbo, nyimbo zingine zote ambazo alikuwa akiimba zote nilikuwa ninazikubali. Alafu na niseme Diamond ndo amenisababishia mimi hadi mimi nikaja huku. Labda mtu hawezi kujua ya kesho, labda inaweza fika siku nakutana naye tunafanya kazi. Yeah.
Sawa. Na okay. Uchukue nafasi hii kutosema neno lolote kabla hatujawaga Watanzania, neno lolote lile ambalo uko nalo.
Ya kwanza nashukuru kwanza timu yote ya Bantu TV kwa kuweza kunialika kwenye interview. Tumeongea maneno mawili matatu na ni nzuri sana. Nashukuru sana Juma Kalebo, yani wao ni watu ambao wananipush sana, wanajitahidi kunisaidia kidogo, yani wananipush Jimmy Dunia Maisha Jeni, yani Dunia Maisha na timu yote ya Jumaka. Nawashukuru sana Jacqueline, yani nashukuru sana kila mtu ambaye anafuatilia kazi yangu na anapenda kazi yangu. Yani muendelee kunisupport. Yule ambaye haja subscribe channel yangu King Hussein Fighter, subscribe, tizama kazi zangu. Nashukuru sana.
Sawa, na sisi Bantu TV tunashukuru sana kwa uwepo wako hapa.
Asante, asante, asante.
Siku nyingine tena unapopokea mwaliko wetu usisite kufika hapa.
Nitafika hapa ni nyumbani.
Na mtazamaji wa Bantu TV Online, leo tulikuwa na King Hussein Fighter. Nadhani mmemsikia, mmemwona jinsi gani alivyokuwa na majonjo. Na kingoma mpya sasa hivi ni ya Chura. Tembelea YouTube channel yake by King Hussein Fighter, si ndio?
By King Hussein.
Na pia sisi kwetu katika akaunti yetu ya Bantu TV utaipata pia, utaiona. Endelea kuangalia Tamutamu za Vijana, tukutane tena katika kipindi kijacho. Bye.